Ya kujaji vipande ambavyo watatuonyesha leo hapa bado
Kwenye moja na mbili kutoka kipande cha Posta ambacho leo kulikuwa kunafanyika wa kumtafuta super nyota katika kilele cha kuelekea Tigo Fiesta, lakini tumemaliza kwa upande wa madancers. Moja kati ya majaji ambao leo walikuwa wanajaji hapa ni Rich Mavoko. Ni aje bro?
Kama ile ile.
Kama kwanza, kwa mara ya kwanza kuambua wewe utakuwa jaji siku hii ya leo, ulijisikiaje au na nani alikupa kibali hiki cha leo kuwa jaji?
Ilikuwa ni kitu kizuri kwa sababu ambazo wamenipa, nikachukulia nafasi nzuri kwa watu ku appreciate ninachokifanya kwenye stage, kuniona pia naweza nikajaji watu wengine ambao watu wanawatazama. Mimi nilijisikia furaha sana kwa sababu pia nilikuwa natamani kuwepo na kupata nafasi ya kujaji watu kama hivi. Unajua nikitoa mchango wangu wa kujaji tu mtu yani huwezi kujua namjenga kiasi gani kesho na kesho kutwa. So nimejaribu kuangalia makundi ya leo, nimeona kuna vitu vingi bado industry ya dance bado ina uhai kibongo bongo. Watu bado wana vipaji, watu bado wana maajabu. Ni kuwatia tu motisha ili waweze kufanya vitu vikubwa zaidi. Yeah.
Of course ma group yote yanafanya poa, lakini labda kuna group moja ambalo limefanya then hadi ukashtuka, yani wewe ukachanganyikiwa ukasema jamaa hivi kweli watu wanafanya, labda ni group lipi?
Wote wako vizuri. Wote walikuwa vizuri waliopita kwenye awamu ya kwanza ambao tulipata makundi 7. Wote walikuwa wako vizuri. Baada hapo tunapata tena makundi matatu. Kwa hiyo watu waingia makundi matatu kuanzia hapo ndio naweza nikasema sasa hii ni tough, lakini wote wako vizuri. Yeah.
Au sio? Kuna vijana wako mtaani ni madansa wazuri tu, wanatamani nafasi kama hii au wanatamani kutoka. Neno moja kwao.
Yeah, kujitokeza kwenye vitu kama hivi ni kukamilisha baadhi ya mitikasi ya ndoto zako. So unaposikia labda kuna competition yoyote ya dance, kijana, jitokeze, kwa sababu mwisho wa siku kipaji huwezi kulala nacho tu nyumbani. Lazima ukihangaikie. Kuna watu ambao leo nimewaona naweza wakawa kwenye crew yangu maybe kwenye shows zinazofuata. So kama hivi sio tu pesa unayopata, lakini pia kujifungulia milango mingine watu kukuona. So jitokeze. Yeah.
Okay, tukiachana na hii Rich Mavoko, haukuonekana kwenye fiesta za mikoani, labda kuna watu, kuna mashabiki zako ambao walikuwa wanatamani wakuona hata Mwanza, labda Arusha, labda ni kwa nini?
Mimi nimeonekana Mwanza, nimeonekana Mtwara. So pesa nyingine ambazo sikufanya inabidi tupeane nafasi watu wengine pia wapate riziki yao.
Bwana, tuko live kupitia Clouds TV na hivi sasa nimeruhusiwa kusema tunaanza rasmi.
Au sio? Okay, hapa kati yuko wapi? Okay, hapa kati tumeona msanii mwenzako ambaye ulikuwa mpo kwenye lebo moja ametoka. Labda baada ya kutoka Harmonize WCB, labda mlipata muda wa kuongea au labda kupiga stories za kazi za hapa na pale.
Scratch kidogo, wakati ready pale kuingia ratiba yangu,
Kuna story nyingine unajua hata hazina mpango. Hiyo story hazina mpango. Sisi ni binadamu ambao tunaishi tu kila siku, mambo mengine yanatokea kawaida tu.
Okay. Poa basi akili yake akitaka kwa kutafuta sasa hivi mfanye kazi kwa pamoja labda au kama kwenye Konde Gang hivi, kwa upande wako ipoje?
Ni story ambazo hazina mpango. Hazina mpango.
Hazina mpango kabisa au hutaki kuzisikia kabisa.
Yaani story ambazo yani unaongelea kitu ambacho yani mimi naanza kuongelea watu wengine ni mambo nishapitaga hayo. Kwa hiyo mtu ameamua kumove, anafanya vitu vyake na mimi nafanya vitu vyangu. It's cool.
Neno moja kwa mashabiki zako.
Tuendelee kusapotiana.
Na pia inaweza
Au sio?
Yeah.
kupelekea
Okay, alikuwa ni Rich Mavoko ameongea kuhusiana na issue nzima ambayo alikuwa ipo hapa leo kipande cha Posta. Mimi naitwa Saleh Classic na hii ni Bona TV. Usisahau ku like, subscribe na ku comment ili uwe wa kwanza kupata story nyingi ambazo tunakuwekea kwenye channel yetu.
wetu twende.